Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, miongoni mwa taarifa kubwa ambayo imetufikia kutokea Morogoro, Tanzania ni kuhusu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro anaitwa Wilbrod Mutafungwa. Yeye anaeleza kwamba jeshi hilo la polisi linawasaka wabunge wawili wa CHADEMA ambao ni Peter Lijualikali wa Kilombero na Suzan Kiwanga wa Mlimba. Wabunge hao walikuwa miongoni mwa wanachama 13 wa CHADEMA walioachiwa huru na mahakama mkoani humo. Ilikuwa ni Januari 2019. Waliachiwa huru kupitia kifungu cha sheria namba ya 225 cha mwenendo wa makosa ya jinai baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka yaliyokuwa yanawakabili, ikiwa ni pamoja na kuchoma moto ofisi ya sekondari ya kijiji cha Sofi wilaya ya Malinyi. Siku chache baada ya kuachiwa huru, polisi wanaeleza kwamba imewakamata wanachama 7 kati ya 13. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda huyo wa polisi anaeleza kwamba miongoni mwa wanachama wanaotafutwa ni wabunge wawili wa chama hicho cha CHADEMA ambao ni Peter Lijualikali pamoja na huyu mwanamama aitwaye Suzan Kiwanga wa jimbo la Mlimba. Anasema hivi sasa wamejipanga kwa kuwa ushahidi na vielelezo vya kutosha vya kuwatia hatiani wanao. Alipoulizwa kuhusu swala hilo, Kiwanga ambaye ni mbunge huyo sasa anasema mahakama ilishindwa kuwatia hatiani kwa sababu polisi waliandaa ushahidi wa kupika na walishindwa kupeleka mashahidi wote mahakamani kama walivyoahidi. Mimi nipo mbali, lakini nimemtuma kiongozi mmoja wa chama kufuatilia. Polisi wamewakamata wenzangu kwa kuwavamia na kuwavizia majumbani, jambo ambalo sio la kistaarabu, wakati wangeweza kuwapelekea hati ya wito na wakaenda wenyewe, anasema Kiwanga. Ikumbuke kwamba wabunge hao wawili walishtakiwa na polisi mahakamani kwa kosa la uchochezi, lakini mwisho wa siku waliachiwa na sasa wanatafutwa tena kwa sababu polisi wanasema kwamba ushahidi umekamilika na wanahitaji kuwatia hatiani tayari kuanza kushughulika na kesi yao. Bwana, ndio taarifa ambayo tumeipata kutokea Morogoro, Tanzania, Afrika Mashariki. Nini maoni yako? Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.